KTN News.
Right, so meanwhile, Migori County hosted the Azimio leadership at the beginning of their countrywide mass action campaign against President William Ruto's government. Raila was in the company of Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Jeremiah Kioni, and former Cabinet Secretary for Defense, that is Eugene Wamalwa. Clement Masombo gives us an in-depth coverage concerning the planned mass action.
A day after the Azimio la Umoja One Kenya coalition leader Raila Odinga announced the official launch of the countrywide peaceful demonstrations dubbed Movement for the Defense of Democracy to pile pressure on President William Ruto's administration to address what Raila and his team referred to as burning issues for Kenyans. The team kicked off their demonstrations in Migori County on Friday before the main demonstrations slated for March 20th in the Kenya's capital, Nairobi.
Nipigwe teke sitarudi nyuma, oh, nipigwe teke.
Among the demands set by Raila's team include reducing high cost of living, inclusivity in public appointments made by the president, and lowering the taxes on businesses, among many other demands that made a list of 16 items.
They will exercise their sovereignty directly. Maandamano, picketing, boycott na kadhalika. Kwa mfano, hii kampuni ambayo inaitwa Safaricom, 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 Safaricom inatumiwa vibaya sana na hao watu, tumiwa vibaya sana na hao watu.
Raila was in the company of other leaders from the Azimio coalition, including Wiper Party leader Kalonzo Musyoka, NARC Kenya leader Martha Karua, Jubilee Party Secretary General Jeremiah Kioni, former CS Eugene Wamalwa, and elected leaders from the Nyanza region.
Wakenya hawatasimama maovu yakitawala. Ukifikiria utatuua zote, wewe mwenyewe ndio utakuwa taabuni.
Tutafanya maandamano bila kubeba silaha. Wangapi wanakubaliana na mimi juu ya mambo hayo? Kwa hivyo wanaobeba silaha wasije kuchokoza wananchi wa Kenya.
Tumesema kuna makampuni kadhaa ambayo tunajua ambao wanatumia vibaya na hao watu. Natuambia nyinyi, hiyo kampuni mwache, hii chakula msikule, hii gazeti usinunue, hii nini hii redio usisikie. Tumeelewana vizuri? Haya yote yanakuja.
In their meeting at Migori, the leaders castigated Ruto's administration for failing to keep the promises they gave during campaigns and vowed to lead Kenyans in mass action across the country.
Ruto ashukishe bei ya unga, ashukishe bei ya mafuta, ashukishe bei ya stima, ashukishe mambo ya rent na hata school fees pia. Hayo mnaunga mkono?
Na kama hautaweza kwenda Nairobi, hii ni akina mama peke yao, akina mama pekee. Unakaa kwa barabara, shika sufuria na mwiko, goga goga, sema kuna njaa, kuna njaa. Tuone ni askari gani atakuja kukupiga na kama umeshika sufuria na mwiko na umekaa pale kwa barabara.
Meanwhile, a section of Odinga's supporters in the counties of Kisumu and Vihiga also held demos lamenting over high cost of living. Clement Masombo, KTN News.
So now UDA Secretary General Cleophas Malala says the opposition Azimio is responsible for the current economic mess, yet they are seeking